Mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na shirika la Posta, Wizara ya Kilimo, Mifugo na ile ya Mali Asili na Utalii imefanikiwa kukamata kilo zaidi ya 300 za dawa za kulevya aina ya mirungi iliyokuwa ikiingizwa nchini na kusafirishwa kwenda nchi za Ulaya, hasa Uingereza, kwa njia ya posta. Kamishna wa intelijensia mamlaka hiyo Bwana Frederick Kibota amesema mirungi hiyo ilikuwa ikisafirishwa kutumia majina bandia na kwamba mpaka sasa watu wawili wanashikiliwa kwa uchunguzi zaidi.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Shirika la Posta, Wizara ya Kilimo na Mifugo, Wizara ya Maliasili na Utalii imefanikiwa kukamata zaidi ya kilo 300 za dawa za kulevya aina ya mirungi iliyokuwa ikiingizwa hapa nchini na hatimaye kusafirishwa kwenda nchi za Ulaya, hasa Uingereza, kwa njia ya posta kwa kutumia majina bandia ya mlonge, moringa tea, dawa, majani ya mboga, tea leaves na moringa leaves.
Kwa upande wake, kamishna wa huduma za sheria Bwana Edwin Elias ameeleza adhabu kwa mujibu wa sheria kwa mtu anayepatikana na kosa kama hilo.
Inapokuja kwenye swala la adhabu, adhabu zinatofautiana kutokana na kiwango ambacho mtu atakutwa nacho. Ikiwa ni zaidi ya kilogramu 50, adhabu yake ni kifungo cha maisha. Ikiwa chini ya kilogramu 50 mpaka labda gramu kadhaa ni miaka 30.